These services and a benefit to us because we are competent and we are confident that we can actually offer these services without even much supervision. Thank you.
Bado ningali na hawa haswa ni wale viranja haswa katika tasnia hizi mbili. Kumbuka kwamba ni ushirikiano baina ya kitengo cha wanafunzi wa tasnia ya lishe bora huku wakiwa na wenzao ambao ni wauguzi katika chuo hiki kikuu cha Kisii. Na basi kutokana na hafla hii labda tutakuwa tunapiga nao gumzo ili kwamba wakaweze kutujengea taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo haswa. Naam, labda tukianza kwa upande huu, utaanza kwa jina, wewe mwenyewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nzuki Rose.
Labda sababu kubwa za kuleta uhamasisho huu katika chuo hiki kikuu ama katika chuo hiki ni sababu gani ambazo ziliwafanya kwamba zile ambazo ziliwapa mshawasha wa kuhakikisha kwamba mnaweza kuleta hafla hii mahali kama hapa? Naam.
The main aim of organizing this event was primarily for primary prevention, which we decided to include screening. In our event, we are screening for hypertension, and also we decided to get the height in relation to the weight of our students here in campus and also the outsiders, so that we may know who are overweight or underweight, and also we advise them if there is need. Yeah, and we are also doing blood grouping, and also we give health talk depending on individual's blood group, because we know that if it is a lady and has a blood group with rhesus negative, there are health conditions that there are health needs that she should be conversant about, like in the first delivery, she's supposed to look for anti-D. Yeah. Kwa siku yetu ya leo tulikuwa tunapima sukari, tunapima pia kilo na urefu wa wanafunzi. Pia tulikuwa tunapima vitengo vya damu.
Makundi ya damu.
Pia tulikuwa tunawapatia wanafunzi wetu kondom kwa kujikinga kwa magonjwa ya zinaa, na pia tulikuwa tunawapa madawa ya deworming. Yeah.
Naam.
Kwa majina naitwa Mango Elvin Wafula. I'm serving as the president of Kisii University Student Association for Nurses.
Naam, labda Rais, utazungumziaje idadi ya wanafunzi ambao leo imejitokeza kwa ajili ya kuweza labda kupimwa na kuhamasishwa? Wewe utasemaje kuhusiana na hilo? Je, idadi imekuwa chini jinsi mlivyotarajia ama imepita mipaka jinsi mlivyokuwa mnatarajia?
Actually, we've met an unprecedented number of students, more than our budget, more than our plan, more than our resources, more than our equipments, which is very, very impressive because we've been able to at least, the few we've dealt with, close to 100 and more, we've actually done something, we have actually sensitized them, which goes a long way in promoting healthcare. Yeah.
Naam. Na labda ni mashirika yapi ambayo mmekuwa nayo sako kwa bako kuhakikisha kwamba mnaweza kuifanikisha shughuli hii?
Okay, so in terms of those whom we've been with, maybe if I get you well, sponsors or some partnerships. So far, the school, as associations in the school, we are obligated, or not much as an obligation, but we feel like we have an obligation to give back to the school, to do something impactful to the school. So we didn't have so much support, let's per se, let's say from the outside. We actually collaborated within ourselves as the health science students. We incorporated many departments with the KUSAN, the Nurses Association, being the pioneers. We've been having the Nutrition and Dietetics Department on board. We've had the medical laboratory students on board. We've had the public health students on board. So we cannot say we have partners in terms of the agents and agencies per se, but we've been having sponsors from our lecturers. We've actually had enough support from our lecturers, enough support from the medical annex in our school, enough support from the chief lab technologist, the lab part from our school. Yeah, so that's all I have to say about that.
Shukran sana Lishe Bora, nawe labda unaanza kwanza kwa majina.
My names are Peter Jenga.
I am the president, Kisii University Nutrition and Dietetics Student Association.
Labda wewe unachukuliaje swala hili zima, labda kuona kwamba idadi ya wanafunzi imeweza kuja mpaka ikapitiliza mipaka ambayo mlikuwa mnatarajia, wewe utazungumziaje hilo swala?
Concerning the turnout of the students, it was very big. We were not expecting that large number of students. It reached to a point where all the tools we are using for the biochemical test, they were depleted, but we had to look for others so that we can continue with this process. But what I can maybe say or call maybe to other association or also the school at large, so that they can help us also finance us in our operations such as this for screening is a very, very expensive one.
Kwa majina naitwa Saumu Ngome, mi ndo naibu wa rais wa chama cha Nutrition and Dietetics Students Association Kisii. Yeah.
Naam, labda nyinyi ama vitengo hivi kuzungumziaje zile changamoto ambazo mnapitia labda?
Changamoto ya kwanza kwa wanafunzi wenye tulikuwa tumetarget wamepita ile target yetu, so resources zimekuwa kidogo na hiyo ikakuwa changamoto yetu kubwa. Yeah. Kiukweli kwa wenye hawajafika wamekosa mengi na pia hawajajua wanaendeleaje kiafya, sababu wenye wamefika wamepata ushauri kwa wenye walikuwa overweight, underweight. Yeah, so wenye wamekosa pia wamekosa mambo mengi sana.
Kwa majina naitwa Clinton Okello. Mimi I'm a former head of communication, Kisii University Student Association for Nurses.
Wewe kama mkuu wa labda mawasiliano ama jinsi ulivyokuwa, je, labda unahisi kwamba ni mbinu gani ambazo sasa hivi mnafaa kuzitilia mkazo ili kwamba wakati mna kitu kama hichi labda ule ujumbe unaweza kuwafikia wengi na kuhakikisha kwamba wengi wanaweza kusaidika? Manake labda kuna wale ambao wako katika majumba, wako sehemu tofauti tofauti, kuna wale ambao labda hawakuweza kufikiwa na ujumbe huu. Wewe utasemaje kwamba mnapanga ama mnaweka utaratibu gani kuhakikisha kwamba hapo pia hapo mbeleni mtakuwa mnawafikia?
Kwa hivyo hapo mbeleni kitu ambacho ningependa ambayo tungependa kufanya hapo mbeleni, apart from reaching the student via social media, maybe we have some students maybe who don't have the smartphone whom we can't reach. So probably doing house to house visit and maybe having a receipt giving to the student, I think it will boost the numbers of the turnout. Afya yetu, our health, it is the greatest wealth that God gave us, na ukijua afya yako, afya imeshinda kila kitu. Ukijua afya yako, maisha yako iko salama. Kwa shule naye ningependa kusema to the school administration, ningependa kuambia waendelee kutu support. They should continue supporting us whenever we call an activity.
Naam, shukran sana kwa muda wenu viongozi hawa kutoka katika vitengo ainati vya afya katika chuo chetu kikuu cha Kisii. Na hivyo basi nitakuwa nazidi kufuatilia habari hizi kwa kina, na basi tutakuwa tunarejea kwako hapo baadaye ili kuweza kukupa jinsi mambo yalivyokuwa haswa yakichipuka katika janibu hizi za chuo kikuu cha Kisii. Kwako studio, Jamal Robert Rashid.
Naam, hayo ndio yamekuwa maoni ya viongozi wa sekta ya uuguzi pamoja na sekta ya lishe bora. Kwako studio, utaendelea kujuza zaidi mengi ambayo yanaendelea kuchipuka katika chuo kikuu cha Kisii. Vincent Getiro, KSU TV.